Karibu tupate tafakari ya neno la Mungu. Tunasoma katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 15 aya ya 9 mpaka 11. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimilizwe. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, tumepata kusikia Injili fupi lakini yenye ujumbe mzito kwetu. Bwana Yesu anatuambia katika Injili hiyo kukaa katika pendo lake. Yeye mwenyewe ameunganika na Baba, ameunganika na Mungu Baba kwa njia ya utii na kulipokea neno la Baba. Amezishika amri za Baba na hivi ameunganika na Mungu Baba. Yesu amezishika amri za Baba na kumtii pale alipoacha utukufu wake mbinguni, akatwaa mwili, akazaliwa na kuwa mwanadamu kama sisi, isipokuwa hakuwa na dhambi. Mpenzi mtazamaji, kuunganika na Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia lazima tuzishike amri zake. Amri hizi ni zipi? Ni kweli tunazijua amri 10 za Mungu, lakini amri 10 hizi za Mungu zinaunganishwa na amri moja kubwa, amri ya upendo. Kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Tunampenda Mwenyezi Mungu tunapotekeleza wajibu wetu kwa Mwenyezi Mungu, kama kuliheshimu jina lake, kama kumwabudu Mungu, hasa siku za Dominika na siku za sikukuu za amri. Kila Dominika tunapaswa kutekeleza agizo la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini sio tu kanisani, pia tunaposali katika familia zetu, tunaposali katika jumuiya zetu ndogo ndogo. Mpenzi mtazamaji, tunapaswa kujiuliza kama kila Dominika tunakwenda kanisani kumwabudu Mwenyezi Mungu, kusikiliza neno lake na neno lake tuweze kulitekeleza. Kama tunashiriki jumuiya zetu ndogo ndogo, lakini pia kwenye jumuiya ya msingi, kama tunasali katika familia zetu, baba, mama, watoto. Kwa nguvu ya sala tutaweza kuwa katika Kristo.
Kwa nguvu ya kupokea sakramenti tutakuwa ndani ya Kristo. Tumwombe Kristo mwenyewe aweze kutusaidia kwa nguvu ya Roho wake Mtakatifu tuweze kuzishika amri za upendo kwa Mungu na kuwapenda wenzetu katika maisha ya kila siku.